Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukusogezea karibu na wewe ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Hapa tunaizungumzia CAF. CAF katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo hii wameweza kutoa utabiri wao kuhusiana na vilabu ambavyo vinapewa nafasi kubwa ya kuweza kulitwaa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa mashindano mwaka 2024 na 25. Ikumbukwe ni siku 5 tu zimebaki kuweza kuchezeshwa draw ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Draw hiyo itachezeshwa mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10 katika jiji la Cairo kule nchini Misri, ambapo ndiyo makao makuu ya shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Na vilabu vifuatavyo ndivyo ambavyo vinapewa nafasi kubwa ya kuweza kulitwaa taji hilo la ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini macho na hisia za watu wengi zimeshtushwa mara baada ya kuiona klabu pendwa kutokea nchi ya Tanzania ambayo tutakwenda kukujuza hivi punde. Vilabu hivyo ni kama ifuatavyo: Al Ahly, timu kutokea pale nchini Misri, na hawa ndio mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ndio mabingwa wa muda wote au wa muda mrefu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa wamelitwaa taji hilo mara 12 mpaka sasa, na wao ndio watetezi wa kombe hilo la ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu nyingine ambayo inapewa kipaumbele kikubwa kuweza kulitwaa taji hili ni Esperance de Tunis kutokea pale nchini Tunisia. Hawa nao ni mabingwa wa ligi hiyo barani Afrika katika misimu iliyopita. Lakini timu nyingine ambayo inapewa kipaumbele kikubwa kuweza kulitwaa taji hilo ni Mamelodi Sundowns kutokea pale nchi ya South Africa. Lakini timu nyingine ambayo inapewa kipaumbele kulitwaa taji au kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ni kutokea huko huko nchi ya Afrika ya Kusini. Hawa si wengine ni Orlando Pirates. Na timu nyingine ambayo inapewa kipaumbele kikubwa ni TP Mazembe kutokea pale DR Congo. Timu hii kuna muda iliwahi kuwa bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kipindi cha kina Mbwana Ali Samatta. Lakini timu nyingine ni Da Young African, ama unaweza kuita Yanga. Wao pia katika misimu miwili mfululizo wamekuwa wakifanya vizuri kweli kweli, na hivyo CAF kuweza kuwapa kipaumbele. Huenda kama wataendelea kufanya vizuri katika msimu huu, huenda wakalitwaa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini mtazamo wako, nini maoni yako mwananchi kwa kipaumbele hiki ambacho CAF wameweza kuipa Da Young African katika vilabu vikubwa ambavyo vinagombania kulitwaa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika? Lakini timu nyingine ni kutokea kule nchini Sudani, na hao si wengine wanafahamika kama Al Hilal, timu ambayo inanolewa na kocha mzoefu anayefahamika kama Florent Ibenge. E bwana, nini mtazamo wako mwananchi, nini maoni yako mara baada ya klabu yako ya Da Young African kuhusishwa na vigogo hawa wa soka la Afrika kuwa katika timu kubwa barani Afrika ambazo zinaweza zikalitwaa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na Da Young African kuhusishwa na vilabu vikubwa barani Afrika katika mchakato wa kulitwaa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa mashindano mwaka 2024 na 25. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.